Uchambuzi wa ACT Wazalendo na mwelekeo wetu katika chaguzi za marudio. Nadhani wengi mtakuwa mnafahamu kwamba juzi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendesha uchaguzi wa marudio katika majimbo mawili, jimbo la Konde kwa upande wa Zanzibar na jimbo la Ushetu kwa upande wa bara, pamoja na kata tatu kwa upande wa bara. Na ikumbukwe kwamba tangu uchaguzi mkuu umalizike wa mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania kwa maana ya NEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maana ya ZEC zimeitisha na kuendesha chaguzi za marudio kwenye majimbo matano na kata 15. Kata zilikuwa nyingi ambazo zilitangazwa, lakini kata ambazo zilitangazwa na uchaguzi ukafanyika mpaka katika hatua ya mwisho kwa kumbukumbu zetu ni kata 15, kata 14 kwa upande wa bara na wadi moja ya Kinuni kwa upande wa Zanzibar. Na kwa upande wa majimbo, tangu uchaguzi mkuu, majimbo ambayo yamefanya uchaguzi wa marudio ni majimbo ya Pandani kwa upande wa Zanzibar, Konde upande wa Zanzibar, Buhigwe upande wa bara, Muhambwe upande wa bara, pamoja na Ushetu upande wa bara. Na kama mnavyofahamu, chama chetu cha ACT Wazalendo baada ya kufanya tafakuri ya kina kilifanya maamuzi ya kushiriki katika chaguzi hizi. Chaguzi zote hizi ambazo zimeitishwa na kufanyishwa kwa awamu tofauti tofauti tatu, ACT Wazalendo tumeshiriki kwenye chaguzi zote tatu. Na uamuzi huo wa ACT Wazalendo ulitokana na sababu maalum. Baada ya kufanya tafakuri ya kina, tukaamua kushiriki katika chaguzi hizi kwa sababu kuu tatu. Kwa hiyo eleweke, ACT Wazalendo inashiriki chaguzi za marudio baada ya tafakuri ya kina na kutokana na sababu maalum za kimkakati. Na sababu zenyewe ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, ikumbukwe kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi ambao ulikuwa mbovu zaidi kufanyika katika historia ya chaguzi nchini Tanzania, ACT Wazalendo ilifanikiwa kupata jumla ya wabunge wanne katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wanne wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar na madiwani 23 katika kata mbalimbali kwa upande wa bara. Kwa hiyo uamuzi wetu wa kushiriki katika chaguzi za marudio, sababu ya kwanza ilikuwa ni kujipa fursa ya kuweza kuzipigania na kuzitetea kata na majimbo ambayo tunayaongoza. Tuliweka azimio kwamba ikitokea mbunge, mwakilishi ama diwani wetu anafariki ama kupoteza sifa za kisheria za kuwa mbunge, mwakilishi ama diwani, tuwe na uwezo wa kushiriki katika uchaguzi na kutetea maeneo ambayo tunayaongoza. Kwa hiyo hili ilikuwa ndio sababu ya kwanza. Na waandishi wa habari mtakumbuka kwamba katika chaguzi hizi ambazo zimeitishwa katika jimbo la Pandani kule Zanzibar na jimbo la Konde kule Zanzibar, ni majimbo ambayo mwakilishi wa Pandani na mbunge wa Konde walikuwa wanatoka katika chama cha ACT Wazalendo. Na kwa kupitia sababu hii tumeweza kushiriki katika chaguzi hizo mbili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kutetea majimbo yote mawili. Tumeshinda kiti cha uwakilishi pale Pandani na tumeshinda kiti cha ubunge kule Konde. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza ambayo tunataka Watanzania waelewe kupitia ninyi waandishi wa habari. Sababu ya pili, tulikuwa tunalenga kushinda katika maeneo ambayo hatuyaongozi na kuweza kusuka na kuimarisha mtandao imara wa chama. Ikumbukwe kwamba hapa Tanzania hivi sasa, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kinyume na sheria ya vyama vya siasa, mikutano ya hadhara imepigwa marufuku.
Vyama vya siasa vinajieneza kupitia makongamano na vikao vya ndani ambavyo navyo havipo salama. Vyote vinaingiliwa na jeshi la polisi na shughuli ya kusuka mtandao wa chama na kujiimarisha inakuwa ngumu sana. Kupitia chaguzi za marudio tunapambana kwenda kushinda katika maeneo ambayo hatuyaongozi, lakini pia tunaongozwa na sababu ya kimkakati ya kusuka mtandao imara wa chama chetu, kukieneza na kukikuza katika maeneo mbalimbali nchini. Na tathmini ya ndani ambayo sisi wenyewe tumeifanya inaonyesha kwamba yapo maeneo ambayo tumefanikiwa katika sababu hii na yapo maeneo ambayo hatujafanikiwa. Nitaje maeneo machache ambayo tumefanikiwa. Mathalan, katika jimbo la Muhambwe, ukifanya uchambuzi linganishi wa takwimu za matokeo ya uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa marudio wa mwaka 2021, utaona bila kupepesa macho ni kwamba ACT Wazalendo imepiga hatua kubwa sana katika uchaguzi wa marudio kuliko chaguzi za nyuma. Ukichukua matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa marudio 2021, utaona matokeo yetu yameongezeka kwa asilimia zaidi ya 1000. Kwa hiyo kupitia uchaguzi ule tumepata wanachama wengi zaidi, mamia kwa mamia ya wanachama. Tumesuka mtandao wa uongozi kwenye vijiji vyote katika jimbo la Muhambwe na tumesuka mtandao wa uongozi katika kata katika jimbo la Muhambwe. Haya yasingewezekana katika hali ya kawaida kama tungekuwa tunatumia njia za kawaida, njia za vikao vya ndani, njia za makongamano. Kwa mikutano ya hadhara, joto la kisiasa katika majimbo na kata limekwenda kwenye centigrade za juu zaidi na kuvutia watu wengi kutusikiliza katika mikutano. Kadi zetu zinauzwa kama njugu katika mikutano hiyo na tunapata wanachama wengi zaidi na viongozi. Na hili utaliona pia katika majimbo yote tuliyoshiriki. Ukifanya uchambuzi linganishi wa 2015, 2020 na 2021, majimbo yote tuliyoshiriki, utaona data zinaongezeka, isipokuwa ukuaji unapishana kutoka jimbo moja hadi jimbo jingine. Haina maana hili limefanikiwa kila sehemu. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tukiungwa mkono zaidi, lakini kula zimeshuka chini. Tunafanya uchambuzi wa ndani kujua kiini cha sababu hiyo na kusonga mbele zaidi. Na pia kwetu sisi kila uchaguzi ni somo. Uchaguzi mmoja tunatafakari namna ya kuhakikisha yale yaliyotokea uchaguzi mmoja hayajitokezi katika uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo tunajipanga katika chaguzi zijazo ili lengo la kushinda lifanikiwe maradufu hata katika maeneo ambayo tumekuwa hatukushinda katika chaguzi zilizopita. Sababu ya tatu iliyotusukuma kushiriki katika chaguzi za marudio ni kutumia majukwaa ya kampeni kupambana kupigania demokrasia. Wanaotufuatilia kampeni zetu tuko very focused. Tunatumia majukwaa hayo kupigania demokrasia, kudai katiba mpya, kudai tume huru ya uchaguzi na kudai maboresho katika michakato ya uchaguzi. Na tathmini yetu ya ndani, yako maeneo machache ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayafanyia maboresho. Haturidhiki na kasi ya maboresho, lakini yako maeneo machache sana. Kwa mfano, katika chaguzi hizi za marudio utaona kwamba changamoto ambazo zilitamalaki kwenye eneo la uteuzi wa wagombea zimepungua sana. Zimepungua sana, hazijaisha, lakini zimepungua sana. Zipo kesi katika chaguzi za marudio ambazo baadhi ya wagombea wasio waaminifu wanaandika barua kwa tume kuwaambia labda tunataka kujitoa, wa vyama mbalimbali. Tume inasema hapana, sheria hairuhusu mgombea kujitoa, sisi hatuwezi kuruhusu wewe ujitoe. Haya ni mambo ambayo hayakuwa yanawezekana katika chaguzi ambazo zimepita. Hata kama ikiandikwa barua feki kwamba wewe umejitoa, tume tulizoea huko nyuma, utaondolewa tu. Na pia katika michakato ya mawakala na michakato ya mawasiliano baina ya wadau, tume katika chaguzi za marudio imekuwa available, tunazungumza nayo na kwenye baadhi ya maeneo inatusikiliza. Kwa mfano katika chaguzi hizi zilizopita sasa Tuliambia tume inaitisha uchaguzi kwa wiki 2, wiki 3, hizo hizo upambane kupigania kampeni, hizo hizo wapishe mawakala, hazitoshi. Tukiwaandikia wanaongeza siku kwenye michakato ya mawakala na kadhalika. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba bado chaguzi hizi za marudio zina changamoto nyingi sana. Mageuzi ambayo yamefanyika ni machache, na changamoto hizi kiini chake ni mambo matatu. La kwanza, mfumo wa uchaguzi Tanzania shida yake ni changamoto za kikatiba, changamoto za kisheria. Hata kama tume ikijitahidi namna gani kutaka chaguzi ziwe huru na za haki, tukibaki na katiba tulionayo, tukibaki na sheria za uchaguzi tulizonazo, hatuwezi kupata chaguzi ambazo ni huru na za haki. Kwa hiyo ndio maana utaona hakuwezi kuwa na maboresho mapana na ya msingi. Lakini sababu ya pili, kutokana na hizo sheria mbovu, regime, yaani mpangilio wa mambo unaoendesha chaguzi hizi umejawa na makada wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya wakurugenzi ambao ndio wanasimamia chaguzi hizi, watendaji ambao wanasimamia chaguzi hizi katika kata ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata kama pataonekana kuna dalili za goodwill hapa na pale, bado hawa mioyoni mwao wanakumbuka affiliation yao na Chama cha Mapinduzi, na hiyo imekuwa ikileta shida kwenye baadhi ya maeneo. Na kiini kingine cha tatu ni kwa sababu ya bado kukosekana kwa utashi wa kisiasa wa kusukuma mageuzi katika chaguzi hizi. Kwa hiyo viini hivyo vitatu vimepelekea changamoto mbalimbali. Na mimi sizungumzi changamoto za uchaguzi wa tarehe 9 tu. Nazungumza changamoto za chaguzi awamu zote tatu tangu uchaguzi zimeitishwa. Changamoto mama ni kama zifuatazo na nitakwenda upesi upesi. Changamoto ya kwanza ambayo imejitokeza, Chama cha Mapinduzi, nikitumia mstari wa ndugu yangu Baba Levo, bado kinapenda kamseleleko, kinapenda kupita bila kupingwa. Kwa hiyo bado viko visa katika chaguzi za CCM kutaka kamseleleko. Bado makada wa Chama cha Mapinduzi wanakaa na wagombea wasiokuwa waaminifu, wanawashawishi ili waweze kupita bila kupingwa. Ndio utaona kata zilizotangazwa ni nyingi sana, lakini kata zinazokwenda mpaka hatua ya mwisho kwenye uchaguzi ni chache sana, kwa sababu bado ndugu zetu wa CCM wako kazini kuhakikisha kwamba wanapita bila kupingwa ili waweze kukwepa changamoto za uchaguzi. La pili, na naweza kutoa mfano mdogo tu, kwa mfano Ushetu, vyama 16 vilichukua fomu, CCM na vyama vya upinzani 15. Hatua ya mwisho ni chama cha upinzani kimoja tu, ACT Wazalendo, kilirudisha fomu. Mkifanya uchunguzi, na nyinyi waandishi ndio kazi yenu, mmebobea, lazima tujiulize kwa nini vyama vimechukua 15, kilichorudisha kimoja, kwa nini? Jambo la pili, mjiulize katika kata ambazo unakuta vyama vinakuwa vimechukua fomu, lakini labda kwa sababu zetu sisi za kimkakati ACT tunakuwa hatujachukua fomu, kata hizo kwa sehemu kubwa hazifiki mpaka hatua ya mwisho ya kupiga nini, ya kupiga kura. Ni kata zile ambazo ACT inakuwa imechukua fomu, ni majimbo yale ambayo ACT imechukua fomu yanakwenda mpaka hatua ya mwisho. Ni eneo ambalo linapaswa kuattract uchunguzi kwenu waandishi wa habari, lakini sisi tunajua kiini chake ni ndugu zetu wa CCM kupenda kamseleleko, kupenda kupita bila kupingwa. Sababu ya pili, changamoto ya pili, CCM bado katika maeneo ambayo sisi tuna ushawishi mkubwa wamekuwa wakivamia ratiba zetu za uchaguzi na kuingilia mikutano yetu, na hili katika baadhi ya maeneo limeleta shida kubwa. Kwa mfano, katika uchaguzi wa marudio ulioitishwa awamu ya pili katika kata inaitwa Ligoma, iko katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Sisi tulikuwa na ratiba ya mkutano katika kijiji kinaitwa Msinji. CCM wakaenda huko wakafanya mkutano.
Na ikapeleka mvutano mkubwa baina ya wafuasi wa ACT Wazalendo na wafuasi wa CCM, watu wakaumizana. Lakini cha kushangaza, waliokamatwa na kufikishwa mahakamani ni watu wa ACT Wazalendo peke yake. Mpaka hapa tunapozungumza, katibu wa mkoa wa kichama wa Selous wa ACT Wazalendo ndugu Mtutula Abdalla Mtutula anayo kesi katika mahakama ya wilaya ya Tunduru inayotokana na kisa kilichosababishwa na uchokozi wa CCM. Na wamekuwa wakiendelea hivi hata katika chaguzi za marudio, Ushetu na kadhalika, wamekuwa wakiendelea kuingilia hapa na pale. Changamoto ya tatu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikitenga siku chache sana kwa ajili ya kampeni. Imekuwa ikitenga wastani wa wiki mbili tatu na muda usiozidi mwezi mmoja ndio tuweze kuzunguka katika vijiji vyote, kuzunguka katika kata zote. Inakuwa kana kwamba uchaguzi huu ufanywe bila kampeni. Haiwezekani. Kwenye majimbo mengi hasa bara ambako unaweza kukuta jimbo lina vijiji zaidi ya 100, ni vigumu kuweza kutenga muda kufanya kampeni kwa wiki mbili. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kama tunaitisha chaguzi za marudio, waweke muda wa kutosha, kila chama kiwe na uwezo wa kwenda kujitangaza na kujieneza kwenye vijiji vyote, kwenye kata zote, na kuzifanya chaguzi ziweze kuwa competitive. Na changamoto ya nne ni kwamba matokeo katika baadhi ya maeneo hayaakisi hali halisi ya upigaji kura. Mathalan, kwenye jimbo la Ushetu, kwa taarifa ambazo sisi tumekusanya kupitia mawakala wetu, kura zilizopigwa haziwezi kufika hata 50,000. Hata hiyo 50,000 ni nyingi. Lakini matokeo ya mwisho yaliyotangazwa yanaonyesha kwamba mgombea wa CCM ndugu Cherehani amepata kura 103,357 kwa jimbo lenye wapiga kura 160,000. Sote tunafahamu na wataalamu na wachambuzi wa uchaguzi wanafahamu kuna utofauti mkubwa sana baina ya uchaguzi mkuu na chaguzi za marudio. Chaguzi za marudio zinakuwa zina joto kubwa zaidi kwa sababu kunakuwa na kampeni za ubunge, kampeni za uraisi, kampeni za udiwani, na joto linakuwa la nchi nzima na hamasa ya kinchi inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo turnout, idadi ya watu ambao wanajitokeza kupiga kura inakuwa kubwa zaidi katika uchaguzi mkuu kuliko inavyokuwa katika chaguzi za marudio. Hilo ni jambo la kawaida kabisa katika election management na kila mtu anafahamu. Lakini ajabu ya Ushetu, kura za uchaguzi wa marudio zinashuti kuliko rekodi ya kura zilivyokuwa katika chaguzi kuu zilizopita. Uchaguzi wa mwaka 2020 CCM pale Ushetu waliendekeza Kamseleleko kupita bila kupingwa na akapita hivyo, lakini uchaguzi wa mwaka 2015 kura zilipigwa pale, na ukisoma pattern ya namba pale unaona kura walizozipata wagombea wote zilikuwa 73,101. Sasa saa hizi uchaguzi ambao kuna watu wamekufa, kuna watu wamehama, kuna watu hamasa ile ya uchaguzi wa marudio haijawafikia vizuri, wanakuambia kura zimefika 100,000. Hiyo ni shida kwenye baadhi ya maeneo na ni lazima tuyaseme. Lazima mambo haya tuyaseme. Na la mwisho, la tano, ni kwamba jeshi la polisi limekuwa likitumia nguvu kubwa kudhibiti wapinzani kwenye baadhi ya kata, ingawa tabia hizo zinapungua kidogo tunavyokwenda mbele, lakini huko nyuma zilikuwa ni shida kubwa sana. Kwa mfano, katika uchaguzi wa marudio katika kata ya Mbagala Kuu, mgombea wetu katika uchaguzi huo ndugu Shaweji Mketo akitumia haki ya kawaida kabisa ya kuzungukia vituo kuangalia mambo yanakwendaje na kuhoji, polisi wakamkamata na kumjeruhi kwenye mguu. Hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo baada ya hayo tuliyoyasema, sasa labda mtakuwa mnajiuliza ACT Wazalendo tunachukua hatua gani au tunaendelea hivyo hivyo? Na watoa wasiwasi kwamba kwetu sisi ACT Wazalendo uchaguzi ni uwanja wa mapambano. ACT Wazalendo, uchaguzi ni uwanja wa mapambano. Kila uchaguzi tunaainisha changamoto zake, tunawasiliana na mamlaka, tunafanya msukumo kwa mamlaka mbalimbali. Ndio maana wengine wanashangaa, wanadhani ni kazi rahisi, unapolwa jimbo pale Konde, alafu mgombea wa CCM anajiuzulu, alafu uchaguzi unarejewa tena. Ni kazi ambayo imehusisha shughuli pevu sana ya msukumo. Tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali, na jitihada kubwa zaidi tuliyoifanya, kama ambavyo tumewahi kusema huko nyuma, tumewahi kumwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan kumweleza kwamba kuna changamoto kwenye chaguzi hizi na mfumo wa uendeshaji wa siasa nchini Tanzania kwa ujumla wake, na tunapendekeza mageuzi mbalimbali yachukuliwe, na mapendekezo tunayoyasimamia sisi na ambayo tutapambana kwa ajili ya hayo muda wote ni masuala yafuatayo, nitayasema upesi. Moja, tulimwandikia Rais Samia kwamba tunapendekeza kuanzishwa kwa mchakato wa kuzifanya tume za uchaguzi kufanya shughuli zake kwa uhuru. Tunapendekeza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na watumishi wake wanaowajibika kwa tume tu na wasiwe makada wa chama kingine cha siasa. Na tunafuatilia, tumeisikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 inasema yenyewe sasa inataka watendaji wake kuanzia makao makuu mpaka katika ngazi ya halmashauri. Haturidhiki. Tutaendelea kupambana kutoa msukumo zaidi ili tume iwe na watendaji wake kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo ni la kwanza ambalo tumelipendekeza. La pili, kuanzishwa kwa mchakato shirikishi wa kupitia upya sheria ya vyama vya siasa ili kuondoa vifungu vyote vinavyobana uhuru wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake. Na hili nalo tumeliona kwenye ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, mapendekezo ya tume wanapendekeza mapitio ya sheria zinazosimamia uchaguzi ziunganishwe. Sisi tunasema sio ziunganishwe, lugha sahihi zifumuliwe. Tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka mabadiliko ya kisheria yatayohakikisha tume inakuwa huru na inasimamia uchaguzi ambao utakuwa ni wa huru, haki na kuaminika, kwa maana ya free, fair na credible. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo tulimwandikia, na haturidhiki tu na hayo mapendekezo ya kwamba sheria ziunganishwe, kwamba sheria zinazosimamisha serikali za mitaa na sheria za uchaguzi mkuu ziunganishwe, tume iwe inasimamia serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, haitoshi. La tatu, kuanzishwa kwa majadiliano miongoni mwa vyama ili kujenga kuaminiana na kutatua migogoro kwa njia ya amani pale inapotokea. Ni wakati mwafaka sasa kwa Rais wa Tanzania kukutana na vyama vya siasa ili tuweze kujadiliana juu ya mustakabali wa siasa za Tanzania na kujenga siasa za kistaarabu. Tumemwona Mheshimiwa Rais anakutana na makundi mbalimbali, amekutana na wanawake, amekutana na wazee, amekutana na vijana, amekutana na wafanyabiashara, amekutana na NGOs, amekutana na makundi kadha wa kadha. Sisi ACT Wazalendo tunadhani baada ya kipindi cha miezi 6 hii ya kukutana na makundi mbalimbali hapa nchini, sasa ni wakati muafaka wa Mheshimiwa Rais kukutana na vyama vya siasa. Muda wa kuendelea kusubiri haupo, ni lazima tukae, tukutane, tutafakari pamoja, tuamue pamoja juu ya mwelekeo wa siasa za Tanzania kule tunakotaka ziende. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais na hapa tunamkumbusha. Na jingine, vyombo vya ulinzi na usalama vitende haki kwenye chaguzi na kuzifuta kesi zote zinazowakabili wanachama wetu na wa vyama vingine vya upinzani walizobambikiwa kwenye chaguzi za marudio na pamoja na uchaguzi mkuu. Tunafahamu hadi hivi sasa tunavyozungumza, wako wanachama wa vyama mbalimbali vya upinzani wanazo kesi mahakamani zinazotokana na uchaguzi mkuu, kesi za kubambikiwa. Tulimwandikia Mheshimiwa Rais na tunafahamu baadhi ya kesi zimefutwa, lakini ili tuanze upya kama taifa, ni muhimu kesi zote Kesi za ACT Wazalendo, kuna watu wetu wana kesi. Sisi kule Pemba tuna kesi moja bado ipo ya mauaji, watu wetu wameshtakiwa kwa mauaji, lakini ni kesi ya kubambikia tu wakati wa uchaguzi mkuu, ifutwe. Tunafahamu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinao makada wake wengi ambao bado wanazo kesi katika mahakama mbalimbali, nazo zifutwe ili tuanze upya kwenda mbele kufungua ukurasa mpya. Na la mwisho, mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya uanze ili kujenga mazingira mazuri ya kisiasa, kijamii na kiuchumi nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais alisema katiba ni jambo muhimu, ila tumpe muda. Maoni ya ACT Wazalendo ni kwamba ile miezi 6 ambayo Mheshimiwa Rais alisema anakabiliana na corona na kwamba anaijenga nchi kwanza katika uchumi, nadhani miezi 6 hii imetosha kufanya hiyo subira, na ni muhimu sasa tuketi chini kama taifa tufanye tafakuri, mchakato wa katiba uliishia wapi, uliharibika wapi, na tunapaswa kuanzia wapi na tunakwenda wapi. Tunampa rai Mheshimiwa Rais kwamba mchakato huo uanzishwe sasa ili Tanzania iweze kupata katiba mpya itayoleta mageuzi ya uendeshaji nchi ya Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na Mheshimiwa Rais alitujibu kwenye barua yetu, nimesema hiyo mara kadhaa, tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2021 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alijibu barua yetu kuwa serikali ya awamu ya 6 inayo dhamira ya kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Sisi ACT Wazalendo ni wito wetu kuwa masuala yaliyoainishwa hapo juu ambayo tumeyapendekeza kwake yanapaswa kufanyiwa kazi sasa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Sisi ACT Wazalendo, kauli mbiu yetu ni taifa kwanza, leo na kesho. Hitimisho. Licha ya chama chetu kuweza kutetea na kushinda katika viti viwili vya majimbo, jimbo la Pandani na jimbo la Konde, lakini bado zipo changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa chaguzi za marudio. ACT Wazalendo tutaendelea kupambana kupigania uchaguzi huru na wa haki na wenye kuaminika, huku tukiendelea kushiriki chaguzi hizi kwa malengo ambayo nimeshaainisha kule juu wakati naanza press hii. Kauli mbiu yetu mpaka hapo itapozungumzwa vinginevyo na vikao halali vya chama, tutashiriki tukipambana, tutapambana tukishiriki. Tutashiriki chaguzi za marudio, sio kilele mama, tukipambana kupigania mageuzi zaidi katika chaguzi hizi, na tutapambana tukidai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, mageuzi katika uchaguzi, huku tukiendelea kushiriki katika chaguzi hizi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Na sasa turuhusu maswali kama yapo. Kwako Arodia. Shika hiyo.
Asante katibu mkuu. Waandishi wa habari, maswali, jitambulishe jina na ulize. Tuanze na dada Azam.
Naitwa Sheila, natokea Azam TV. Mimi nilikuwa nataka tu swali langu liko nje kidogo na hapo.
Sawa.
Nilikuwa nataka kujua baada ya ile taarifa ya TCD kusitisha ule mkutano wao, ACT mtashiriki kwenye ule mkutano wa msajili?
Asante, tajibu moja moja. Niruhusu tuende au mawili, matatu. Sina note.
Sio maswali sio mengi, jibu moja.
Sawa. Haya, sawa. Kauli ya umma itawale. Wanasema matatu.
Marwa.
Asante. Mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dampya TV. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, swala la kushiriki uchaguzi. Bwana Katibu Mkuu, umeeleza hapa maswaibu ambayo mmekutana nayo huko kwenye uchaguzi na ukionyesha kwamba malalamiko ambayo nyinyi pamoja na vyama vingine vya upinzani kuhusiana na usimamizi wa uchaguzi yamekuwa ni yale yale, japokuwa umewasifia kidogo kwamba kwa sasa kuna mambo wamekuwa wamesikiliza ni machache, lakini wakosoaji wa kwenu nyinyi wanaowatazama katika hali ya negative kuhusiana na nyinyi kushiriki huu uchaguzi wanasema ni kama vile nyinyi mmekuwa sikio la kufa, kwa sababu Malalamiko haya ni malalamiko ambayo yamekuwa karne baada ya karne, na ilifikia wakati kabisa mkathibitisha kwamba kwa muundo huu wa tume kushiriki uchaguzi ni kupoteza muda na watu wenu wanaumizwa na kufanya vitu kama hivyo, na mkafikia mahatua mkaja na azimio kwamba kwa tume hii hatuwezi kwenda kushiriki uchaguzi.
Machache.
Baadaye ninyi kama chama ni mamlaka yenu kubadilisha ule uamuzi. Lakini sasa unapokuja leo na madai haya kwamba hata kwenye hizi chaguzi ndogo kulikuwa na rafu, wakosoaji wenu sasa wanasema haya, kwani mmeingia bila kuyajua?
Asante.
Inajengwa dhana sasa hivi kwamba ninyi ACT Wazalendo mnatumika kuhalalisha uharamu wa tume na uharamu wa uchaguzi, kwa sababu mazingira ya tume hii na mazingira ya kisiasa ya sasa hayaruhusu uchaguzi kuwa huru.
Asante John, umeeleweka, nimekusoma. Nisije nikasahau swali sasa.
Haina shida, haina shida. Sasa basi inaonyesha kabisa chama chenu mnarudisha nyuma harakati za kupigania reformu ya tume na sheria. Swali la hilo ndio swali langu mimi.
Asante sana. Mwingine watatu.
Mwingine?
Mi kwa majina naitwa Anthony Benedict, natokea Watetezi. Swali langu litahusiana na maelezo uliyoyatoa. Nadhani itakuwa sahihi kusema mmetakata sana Zanzibar au mmetakata zaidi Zanzibar. Unafikiri ni kwa nini katika mazingira ya kisiasa ya Zanzibar mmeonekana kutawala zaidi na kushinda kutetea majimbo yenu, lakini kwa upande wa bara mmekuwa mkipata changamoto? Kuna mazingira gani ambayo mnapata uafueni kwa upande wa Zanzibar mnakuja kukutana na ugumu kwa upande wa bara?
Asante. Nitaanza na swali la tatu. Wachambuzi wote wa kisiasa wakitumia akili zao sawasawa na wakaacha ushabiki, watakubaliana kwamba ACT Wazalendo ni chama ambacho ni government in waiting in Zanzibar. Ni serikali inayosubiri kuapishwa Zanzibar. Kwenye siasa kuna mavuguvugu na kuna vyama huwa vinaitwa government in waiting, ikiwa inamaanisha kwamba vuguvugu hilo ama chama hiko kimeshafika katika ukomavu unaostahili kushika dola. Kwa hiyo kwetu sisi Zanzibar hilo ni suala clear kabisa. Mchambuzi yoyote yule wa kisiasa anafahamu kwamba upande wa Pemba ACT Wazalendo hata kisipopiga kampeni, majimbo yote 18 ACT Wazalendo inapaswa kuyashinda. Mchambuzi yoyote yule wa kisiasa anafahamu ukweli huo, na ndio maana nikiwasikia baadhi ya watu wakizungumza kwamba ACT inakuwaje Pemba na nini, hiyo ni nakisi ya uelewa wa mtiririko na mwenendo wa siasa za Tanzania tangu 92 mpaka sasa. Kwa mtu anayefahamu anajua kabisa kwamba ukienda pale Pemba yale majimbo ni ya ACT Wazalendo. Nini kimetokea? Ni changamoto tu ambazo zimetokea. Vivyo hivyo kwenye majimbo mengi tu Unguja. Kwa hiyo majibu ya swali lako ni kwamba kule Zanzibar sisi ni government in waiting. Na hivyo basi jitihada zozote zile za kutupola majimbo yetu Zanzibar ni rahisi sana kukabiliana na upepo wa kimbunga kikali ambacho kitakusomba na kukutupa mbali kusikoeleweka, na kama nyani anakuwa amekula bungo, tunasema utalazimishwa uliteme bungo. Ndio mazingira hayo symbolically yaliyokuwepo Zanzibar. Mainland tuna maeneo mengi ambayo tuna ushawishi na namba zetu zinaonekana ukifanya study ya matokeo ya uchaguzi kwenye baadhi ya maeneo, lakini hiyo hali ambayo unaiona imetokea inatokana na mazingira hayo ambayo nimekueleza. Swali la pili ni la John. John, majibu ni kwamba kwetu sisi uchaguzi ni uwanja wa mapambano, na kwa mtu yoyote mwenye kufuatilia siasa za Tanzania atakubaliana na mimi tangu 1995, licha ya kwamba matokeo ya upinzani yamekuwa yakiongezeka 95 mpaka 2015, lakini ongezeko hilo la kura za uraisi, Ongezeko hilo la viti vya ubunge na madiwani limetokana na mapambano. Kwa hiyo vikao vya ACT Wazalendo vimeamua kwamba chaguzi za marudio zitaendelea kutumika kama uwanja wa mapambano. Na sisi yako baadhi ya maeneo tumepambana vita kubwa sana mpaka kuweza kutetea majimbo yetu. Kwa hiyo kwetu sisi uchaguzi sio uwanja wa lele mama, ni uwanja wa mapambano. Tunapigania reforms na ndio maana haturidhiki na mambo cosmetics machache ambayo yanatokea hapa na pale. Ndio maana nilikuwa makini sana nilipokuwa nasema ukitazama chaguzi za marudio tunavyokwenda, kuna baadhi ya mambo yamepungua nguvu, hayapo sana. Lakini ACT Wazalendo haturidhiki. Tunataka mageuzi ya msingi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi na katika katiba ya nchi yetu tupate katiba mpya. Kwa hiyo ndio hali halisi. Na chama makini cha siasa chochote kile kinafanya maamuzi yake kwa tafakuri yake. Unafanya tafakuri ya ndani, tafakuri ya kina kwa kuzingatia maslahi ya chama, maslahi ya nchi na maslahi ya vuguvugu la upinzani Tanzania. Sisi baada ya tafakuri yote hiyo tukafanya maamuzi kwamba tutapambana tukishiriki, tutashiriki tukipambana. ACT Wazalendo inayo haki ya kufanya tafakuri na tathmini tena na tena, na chama chetu sisi ni mabingwa wa tathmini. Tunakaa tunaangalia, tumeshiriki uchaguzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumepata nini? Wa nne, tunafanya tafakuri. Kwa ni wajibu wa vikao vya chama. Chama ambacho hakina mwelekeo ni kile ambacho hakikai kwenye vikao vyake kufanya tafakuri yake kwa kuzingatia maslahi ya nchi na maslahi ya chama iko, ikasikiliza maneno ya vyama vingine. Hivyo ndio tulivyofunzwa na huo ndio urithi tumeupata kwa mkongwe wa siasa za Tanzania Maalim Seif Sharif Hamad. Wakati tunajiunga GNU alituambia uongozi haufanyi maamuzi kupendeza watu, unafanya decision kwa sababu huo ndio uamuzi sahihi. Ukiridhika huo ni uamuzi sahihi, hata kama sasa utapigwa mawe, hata kama mtandaoni hakutokalika katika kipindi hiko, ili mradi umejiridhisha kwamba huo ni uamuzi sahihi kwa muda huo, uchukue. Na hata baada ya muda fulani ukifanya tathmini na ukaona kwamba maamuzi hayo uliyoyafanya licha ya nia njema hayaendi vizuri na matarajio mliyokuwa nayo hayapo, chama makini cha siasa kinayo haki ya kureview maamuzi yake na kuchukua maamuzi mengine. Kwa hiyo haya ndio majibu yangu kwa ndugu yangu John. Sisi kwenye struggle tupo na tutaendelea na tutapambana pamoja. La mwisho la Sheila niliweka mwisho kwa sababu alihusiani na press ya leo. Sisi tulimwandikia msajili wa vyama vya siasa kumweleza kwamba hatutoshiriki katika kikao kilichoitishwa baina ya mkuu wa jeshi la polisi na vyama vya siasa hapa Tanzania, na tulitoa sababu kadha wa kadha, lakini kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza tulisema siku hiyo ambayo kikao kimeitishwa tarehe 21 na tarehe 22 kutakuwa pia na mkutano wa kitaifa wa maridhiano na haki ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania, na tunadhani kutokana na mgongano huo viongozi wengi wa kitaifa watakuwa katika mkutano huo ulioitishwa na Kituo cha Demokrasia nchini Tanzania. Sababu ya pili tuliyoitoa, tulisema licha ya umuhimu wa kikao baina ya vyama vya siasa na mkuu wa jeshi la polisi, lakini ni muhimu watu wenye dhamana ya kisiasa ya kusimamia amani, utulivu, jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama wawepo. IGP ana dhamana ya kisiasa, yeye anapokea maelekezo kutoka kwa wakubwa wake wenye dhamana ya kisiasa. Kwa Kwa hiyo tulimwandikia kwa barua msajili wa vyama vya siasa kwamba ni lazima watu wenye dhamana ya kisiasa wawepo, na msajili wa vyama vya siasa ametujibu kwa barua kwamba amesikia ushauri wetu na amewaalika mawaziri wenye dhamana ya kisiasa na kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wenye dhamana watakuwepo. Na pia ni kwa sababu pia tumepata taarifa kutoka Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kwamba wamesogeza mbele mkutano wa kitaifa wa maridhiano na haki baada ya mashauriano na ofisi ya msajili. Hivyo basi hili linatupa sababu ya kufanya tafakuri. Kwa hiyo jibu ninaloweza kulisema ni kwamba kama chama tunaendelea kufanya tafakuri ya kina kwamba mabadiliko haya ya mazingira ya kujibiwa kwamba watu wenye dhamana ya kisiasa watakuwepo na TCD kusogeza mbele yanatufanya twende ama tusiende. Chama ni vikao, tutashauriana ndani na tutatoa mwelekeo, mtauona. Asanteni sana. Mwingine kama bado, we call it a day.
Kuna swali lingine jamani? Kama mmeridhika?
Mimi ninalo moja la nje kidogo, samahani. Katibu, of course ni nje ya hicho ulikuwa unakizungumza, lakini karibuni tulimuona aliyekuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo anatoa kauli inayoashiria kwamba atarudi alikokuwa zamani. Ninyi kama chama mnaweza mkalizungumzia vipi hili?
Asante. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Yako mafunzo mengi sana katika suala la Bernard Membe. Lakini funzo kubwa sana kuliko yote ni umuhimu wa vyama kuheshimiana katika vipindi vya migogoro. Hilo ndio funzo kubwa sana na ndiyo darasa ambalo sisi ACT Wazalendo na Bernard Membe tunalitoa kwa Watanzania. Tumefanya mambo yetu ndani. Bernard amejiunga ACT Wazalendo. Yako matarajio ambayo tulikuwa nayo, yako matarajio ambayo alikuwa nayo, na maamuzi fulani fulani ya chama yalichukuliwa. Mwishowe Bernard Membe, muda mrefu, nashangaa naulizwa sasa mambo ya Bernard Membe, muda mrefu baada ya uchaguzi alitangaza kwamba anajiondosha katika chama, na kabla hajajiondosha alitufuata chama. Mimi katibu mkuu alinifuata akaniambia naondoka kwa utulivu. Leo hii Bernard ameondoka, humsikii, mnamuhoji na kumhoji, humsikii akisema ACT Wazalendo baya ni 1 2 3, tulikorofishana katika hili, tukaumizana katika hili, na hautusikii sisi ACT Wazalendo tukikazia sana kwenye mambo hayo kwamba Bernard 1 2 3, yalopita yamepita, Membe amekwenda katika njia yake na sisi ACT tumekwenda katika njia yake. Nimesema yako madarasa mengi katika suala hilo, lakini kubwa muhimu wa kuheshimiana. Kwa hiyo kutokana na kuheshimiana huko, na sisi ACT Wazalendo kama mabingwa wa crisis management katika vyama, sitojibu swali hilo la Bernard Membe imekuwaje, amekwenda wapi. Ningependa maisha yetu yaendelee kuwa ya nini? Kuheshimiana. Ameondoka miezi mingi iliyopita, tulishatoa kauli ya kumtakia kila laheri anako kwenda, na tumefanya hivyo wakati wote. Observe, wakati wa Mama Mghwira na kadhalika. Sisi ni watu matured, tunalenga kuendesha siasa za Tanzania kuzipeleka katika mkondo wa siasa za kistaarabu. Sio mara zote mkipishana, hiyo kwa sababu za msingi ama bila sababu za msingi, basi mtoleane maneno yote mmalize, we mshenzi, we msaliti, we nini. ACT Wazalendo sisi hatua hiyo tumevuka kwa kweli. As a party, hautoona press statement ama kauli ya kuanza kunyofoana macho, kutoleana vidole, na hilo ni darasa katika siasa za Tanzania.
Asante sana.